Lazima tujue msingi wake ndipo tuelewe jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda. Unaweza ukahisi umekielewa kitu fulani vizuri kabisa, lakini kumbe katika perspective ya jamii na sio ya kimbingu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ziko research nyingi ambazo zimefanyika ambazo katika macho ya kibinadamu ni sahihi kabisa, lakini ukija katika mizani ya mbinguni ni sifuri. Jamani, Bwana asifiwe. Upendo ni kitenzi, ndio wimbo wa dunia katika juma hili la maombi ya vijana. Upendo, usipouelewa upendo vizuri, unaweza ukachanganyikiwa. Ni wangapi leo wanalia kwa sababu walihisi wanapendwa? Halo, wakalia, moyo umeumizwa, wanasema sitapenda namna gani tena. Upendo ni nini? Mungu anapotazama upendo ni nini? Tunautazama upendo katika mtazamo wa kimbingu. Maana wanadamu wanapenda, lakini anaweza kukupenda kwa vitu fulani fulani tu. Akikosa vitu hivyo anakukimbia. Halo, kwa kweli alionekana kama ananipenda, kumbe tu alitaka kufanya nini? Akaondoka. Maneno ambayo kwa vijana wengi yanasikika. Kwa hiyo kumbe alionyesha hisia nzuri kwako, lakini kumbe hakuhitaji hivyo. Na upendo tunaozungumza, atakaozungumzia katika wiki hii ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu, na ukihusianisha pia upendo wa mwanadamu kwa Mungu na wanadamu wengine. Unajua upendo una njia mbili, ni horizontal na vertical. Si ndio eh? Huo ndio upendo. Vertical ni upendo wa Mungu umeshuka kwa mwanadamu, alafu mwanadamu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kuna juma la matendo ya huruma. Huwezi kujiita mtu wa Mungu ikiwa mahusiano yako na mwanadamu mwenzako hayako sawa. Yaani mahusiano yako ya horizontal hayako vizuri. Kama hayako vizuri, jua hata vertical haiko vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndiyo maana mahali fulani Yesu alisema, utampendaje Mungu usiyemuona wakati unamchukia ndugu yako? Vertical, horizontal. Jamani, Bwana asifiwe sana. Leo ukiangalia katika mwanzo wa hili somo, nilijaribu kufuatilia na kuangalia definition mbalimbali za upendo ni nini. Tukiangalia katika hicho kichwa kikuu kinachosema love is a verb. Katika definition ya dictionary la Oxford Learners Dictionary, inapotafsiri neno love inasema hivi: is a very strong feeling of liking and sharing for somebody and caring for somebody something. Inazungumza hivyo, ni hisia za strong feeling, hisia za nguvu. Sasa hapo ni tafsiri sisi hiyo. Haya, wale wa translation and interpretation mtaiweka vizuri, lakini ni hisia hivyo hivyo zenye nguvu, hisia kali juu ya kitu fulani au ya mtu fulani, una hisia naye. Huo ndio upendo kwa mujibu wa Oxford Learners Dictionary. Anaendelea anasema hivi, anatoa na definition zingine, lakini nimeichagua hiyo moja. Ni kitendo anasema cha kuwa na strong feeling, kulike kitu fulani pamoja na kukijali, caring. Haya, kuna dictionary nyingine Cambridge au Cambridge Dictionary inasema hivi, love, wanapoitafsiri love kama verb, sio kama noun. Wametafsiri kama noun, wametafsiri kama verb, lakini kama verb inasema hivi, to have a strong affection for someone which can be combined with a strong romantic attraction. Au Ni Cambridge. Anasema tena kwa maana nyingine, anasema love kama verb inasema to like something very much. Huo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni definition kutoka kwenye dictionaries mbalimbali ambazo nimejaribu kuziangalia zinapozungumza habari ya upendo, wanapozungumzia katika aspect ya upendo kama kitenzi. Hiyo ndivyo ambavyo inazungumza. Lakini kwa Mungu, ili uitwe upendo, ni lazima kuwe na vitu vinavyoonekana, ndipo Mungu aseme ya kwamba hapa ananipenda. Wanadamu wanapoangalia moja kati ya dictionaries nyingi nazoziangalia, ni lazima pale wanaweka feeling. Feeling ni hisia, ni kahisia tu fulani ulikonako juu ya kitu fulani, juu ya mtu fulani, au juu ya jambo fulani. Hisia, msukumo wa kihisia. Ukiwa na msukumo wa namna hiyo kwa definition za kibinadamu, wewe una upendo au unakipenda hicho kitu. Na kupitia hizi hisia wengi wameumia na wameumizwa hisia. Lakini kwa Mungu anaposema ya kwamba unanipenda, haihusishi tu na hisia, kuhisi ya kwamba unampenda Mungu, kuhisi, hapana, ni beyond, ni zaidi ya hisia za kawaida. Jamani, Bwana asifiwe sana. Somo la leo lina kichwa kinachosema upendo ni kujitoa muhanga. Jamani, Bwana asifiwe. Upendo ni kujitoa muhanga. Tunajifunza habari ya upendo kutoka kwa Mungu penyewe, na yeye ndiye chanzo cha upendo. Maana Yohana wa kwanza 4:19 inasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kumbe Mungu mwenyewe ndiye chimbuko la upendo na alitupenda kwanza kabla ya upendo wa namna yoyote. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunayo mengi ya kujifunza kwa Mungu juu ya habari ya upendo. Leo tunajifunza kupenda ni kujitoa muhanga. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunajifunza pendo lisilo na mawaa ambalo halijawa corrupted na upendo wa kidunia. Upendo wa kimbingu tunauhitaji tujifunze habari zake katika wiki hii yote. Yesu, tusaidie kuelewa na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo tu, lakini ujumbe ukatoke kwako na tukafungwe karibu nawe, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Upendo ni kujitoa muhanga. Upendo ni zaidi ya hisia za kawaida. Upendo unabidiisha kujitoa muhanga. Na mtu wa kwanza kujitoa, nisiseme mtu, na wa kwanza kujitoa muhanga alikuwa ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliye introduce pendo kwa wanadamu na kwa ulimwengu, upendo usio na mawaa. Na ndiyo maana Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo uliletwa na Mungu mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na fungu wa Korinto wa pili 8 na ule mstari wa 9, wa Korinto wa pili mstari wa sura ile ya 8 na ule mstari wa 19 na ule mstari wa 9 inasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Mungu anatufundisha namna gani upendo unajitoa muhanga. Ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye yeye aliacha vyote, aliacha utajiri na fahari za mbinguni, akajitoa muhanga na kuja duniani. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Yeye aliye tajiri zaidi ya matajiri wote. Kuna jarida moja hivi ambalo linatoa watu matajiri mbalimbali katika dunia hii. Tunaye tajiri wa kwanza kwa mujibu wa magazeti mbalimbali na wachunguzi wa utajiri wa kidunia, ambaye ni matajiri wanaonekana kwamba ni matajiri. Kuna mtu mmoja anaitwa Elon Musk. Huyu anatajwa kuwa tajiri namba moja duniani, lakini utajiri wake ni dola za Kimarekani trilioni 12.7. Ndio utajiri wake. Yesu hakuwa tajiri wa namna hivyo. Sikia, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na malimwengu yote. Bwana asifiwe. Aliumba dunia kwa uwezo wake. Na unajua dunia, nilikuwa nafuatilia kitu fulani ambacho ninapendaga kufuatiliaga mambo kama haya. Aliumba dunia na galaxy, magalaxy mengi kabisa. Galaxy ni kundi la nyota, sijui ni kundi la nyota. Inasema hivi, galaxy ni kundi la labda nisome definition yake. Inasema hivi, a galaxy is a huge collection of gas, dust and the billions of stars and their solar system, all held together by gravity. Ni kundi la sayari, nyota na gesi nyingi angani ambazo hizo zinafungwa na zina solar system, zina mfumo wake wa jua. Hao ni wanasayansi wa NASA wanakiri hivyo. Na nasema hivi, kwenye hizi galaxy wanasema katika kuchunguza kwao kuna billions of galaxy, kuna mabilioni ya galaxy. Yaani solar system unavyoiona vile na nyota na kila kitu, ile inaitwa ni galaxy moja, imebeba nyota nyingi, imebeba sayari, imebeba na kila kitu. Anasema wanapochunguza kuna galaxy nyingi na nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Lakini anasema hayo yote Mungu aliyaacha. Na ndiyo maana mtunzi wa Zaburi mahali fulani aliwahi kusema hivi, alipotafakari hayo yote akasema hivi katika Zaburi ya 8 mstari wa 8 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umuangalie? Alipotazama utajiri wa Mungu, alipotazama ni kwa namna gani Mungu ametenda makubwa, ameumba sayari, ameumba na malimwengu, ameumba wanadamu, ana kila kitu. Anashukaje huyu Mungu na kumkumbuka mwanadamu aliye mdogo kuliko wadogo wote? Huo ndio upendo ambao Mungu anausema ya kwamba upendo ni kujitoa muhanga. Jamani, Bwana asifiwe sana. Huo ndio upendo ambao Mungu ametuonyesha. Ni upendo ambao aliacha kila kitu. Umbali tu, nilikuwa nafuatilia umbali tu wa kutoka kwenye jua na kuja kwenye dunia yetu. Wataalamu wengine wanasema ni maili milioni 93 ambao na sawasawa ni kilomita 150, milioni 150, ingawa sosi zingine zinasema kilomita milioni 148.88 na zingine .89, lakini kwa kukadiria tu ni kilomita milioni 150 umbali. Sasa hapo sio anapoishi Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Nimesema umbali wa kuelekea kwenye jua maili 93 milioni. Lakini mahali penye kiti cha enzi cha Mungu ni zaidi ya hapo, ni juu zaidi ya malimwengu yote, ni juu, ni zaidi ya hapo. Lakini Kristo akashuka kutoka katika kiti cha enzi Akashuka mwenyewe na akawa incarnated, akavaa mwili, incarnation. Akavaa mwili, akafanyika kuwa mwili ili anipate mimi na wewe. Na haya yote ni kwa ajili ya upendo peke yake. Unajua hata katika galaxy, katika solar system, dunia yetu tu ikiondoka, bado vingine vina operate vizuri kabisa. Yaani haionekani kama kupungua. Sio kama vile jengo ambalo unajenga jengo alafu ukitoa ukuta mmoja pengine litasheki. Hapana, kuna manyota na masayari na masayari na gesi na kila vitu vingi viko huko juu. Tena vimefungwa katika galaxy, katika utando fulani ambao unaitwa galaxy, na wanasema kuna mabilioni ya galaxy, tena zikiwa na aina tofauti tofauti. Ziko galaxy zingine zina irregular shape, hazina shape halisi, zingine zina shape fulani kama ya kung'aa hivi, zingine zina namna fulani hivi ya shape, ziko katika shape mbalimbali. Kadunia ni kakitu kadogo mno, ukija ukiweka katika malimwengu au katika ulimwengu, dunia ni kakitu kanakoonekana, hata mchanga ni mkubwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hivi galaxy moja kama ninavyosema, galaxy inachukua sayari, inachukua nyota, inachukua dust, inachukua gas, inachukua vitu mbalimbali vinavyong'aa, zile nanili za angani, zile zote zimefungwa katika utando fulani unaoitwa galaxy, ambao huo unashikiliwa na gravity yake. Sasa anasema kuna mabilioni, sio milioni, kuna mabilioni ya galaxy na galaxy na galaxy. Hata kwenye galaxy yetu tu kutoa tu ka earth tuliko nako haka ka dunia, yani ni kama sijui kama umetoa kitu gani, hata mchanga ni mkubwa. Hasa katika malimwengu yote. Na ndio maana mahali fulani Yesu akasema hivi, mchungaji akaacha kondoo wake 100 akamfuata kondoo mngapi? Mmoja. Ni kweli ule mfano unadili na mtu mmoja mmoja, lakini ule mfano unaleta mfano wa dunia yetu ambayo ilianguka katikati ya mabilioni ya galaxy, lakini bado Mungu akajitoa muhanga kwa ajili ya dunia yetu. Na habari ni hii, sio kwa ajili ya dunia tu, ni kwa ajili yako mwanadamu. Tukiachilia mbali huko kwenye mambo ya galaxy na mambo ya malimwengu, hebu chukulia tu mfano vitu ambavyo ameviumba Mungu. Vitu ambavyo ameviumba Mungu katika dunia hii. Ameumba nini? Hebu tuanze kutaja. Kuna miti, kuna nini? Tena miti nayo iko na species zake. Kuna miti, kuna kitu gani? Wanyama nao wapo katika species nyingi. Si ndio? Kasoro tu mwanadamu ndo hana species nyingi. Kuna nini kingine? Ndege katika species zake, samaki katika aina zake, wadudu kwa aina zake, Mimea kwa aina zake, Milima, uoto mbalimbali wa asili, si ndio? Hivi kwani Mungu angeamua tu kwamba huyu mwanadamu ameanguka, haka kakiumbe kama mwanadamu haka, ngoja nikafute tu niachane na hivi vingine, si jamani, maisha yangeendelea? Halo? Maana mpaka mwanadamu anaanguka ni yeye tu kiumbe pekee ndiye ambaye alikuwa ni adimu au ni kitu kichache kuliko vitu vingine. Maana kama miti ilizunguka dunia nzima, unafikiri kwani ilikuwa tu kwenye bustani ya Edeni? Hamna. Kama miti ilikuwepo dunia nzima, mito ilikuwepo, wanyama walikuwepo, kila kitu kilikuwepo, wanadamu walikuwa hawa wawili tu. Ni kitendo cha kuamua kuyatoa, basi maisha mengine yaendelee. Lakini kupitia mwanadamu huyo huyo, Mungu kwa upendo wake akajitoa muhanga, akaacha enzi, akaacha vitu vyote kwa ajili yako wewe mtu wa Dodoma Kati. Yaani ningekuwa na mimi nasikiliza ubiri kama hivi, ningesema amina kama alivyosema Mama Ndola. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hapo amina imekuja. Au ndio starter zile za Kisabato hawasemi amina mpaka useme mnasemaje. Mzee Kuboja, Yaani hatusemagi amina mpaka tuseme mna. Kama unabisha ngoja niwaambie. Jamani, mnasemaje? Malimwengu. Lakini Mungu akaamua kumwacha huyu mwanadamu aliyepotea. Miti haina hatia, wanyama hawana hatia, samaki hawana hatia, mabonde mazuri hayana hatia, maji yanayotiririka yanaleta afya, upepo mzuri unavuma, matunda ya kila aina. Lakini kwa upendo wake kwa haka ka kiumbe kadogo mwanadamu, akaacha umbali mrefu zaidi ya kutoka kwenye jua, akaacha umbali mrefu zaidi ya galaksi moja kwenda nyingine, akaacha umbali mrefu zaidi ya kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine, akaacha umbali huo, akashuka, akavaa mwili wa kibinadamu kunikomboa mimi na wewe. Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani, Mama Ndola? Hakuna mwanadamu anayeweza kuofa upendo wa namna hii, hakuna. Ni Mungu peke yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama Mungu alitupenda kiasi hiki, akatupenda upeo namna hii, unafanya nini kwa ajili yake? Unafanya nini kwa ajili yake? Kama Mungu alijitoa kwa upendo huu, unafanya nini? Leo ninajaribu kunapotazama wakati fulani kwenye mitandao ya kijamii, mtu fulani amesaidiwa kitu na mtu fulani anasema kwa kweli sina cha kukulipa, mimi ninaamua kabisa kuchora tatuu yako. Anachora tatuu eti kwa sababu tu alimsaidia jambo fulani, eti kwa sababu tu amemwonyesha kwamba anampenda. Anafanya vitu kama hivyo. Hawa ni watu wa kibinadamu ambao wamejifunza habari ya upendo wa mwanadamu. Habari gani wewe unayemjua Mungu na unayejua upendo wa kweli wa Mungu, umefanya nini kwa ajili yake? Wapendwa, mnasemaje? Mnasemaje tena? Unafanya nini? Unarudisha nini kwa Bwana? Huyu ambaye amekupenda upeo, ninazungumza na wewe kijana, Mungu ambaye amekupenda upeo kiasi hiki, unajitoa kwa namna gani kwa ajili yake? Unajitoa kwa namna gani? Kwenye program za kanisa, Mungu anapokuita kushiriki, haushiriki. Mungu alitoa muda wake akakaa miaka 30 na ngapi? Maisha ya Yesu alikuwa ni miaka mingapi? 30 na, lakini yale tu ni ya utume, ingawa alikuja duniani mara nyingi. Nafikiri mnaelewa habari ya Sodoma na Gomora alipopita kwa Ibrahim, si ndio eh? Na sehemu zingine tunaona anaonekana Yesu katika Agano la Kale katika umbo la mwili. Alishaonekana tangu zamani. Lakini yale maisha ya kukamilisha utume wake kibinadamu alikaa miaka 30 na mingapi? Alikaa kukufundisha wewe, kuzungumza na wewe, kutengeneza rekodi mbalimbali zilizorekodiwa katika maandiko matakatifu ili zikusaidie mtu wa Mungu unayesikia somo hili. Wewe tu ukiambiwa njoo kanisani, tena tutaanza ibada asubuhi mpaka mchana saa 6 tutamaliza. Baada ya hapo tutakuwa na mapumziko, tunaanza tena vipindi saa 8 mpaka saa 12. Wewe haurudi kanisani, hauna time na huyu Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu anapokuambia, anakuita katika majukumu mbalimbali, anakuita kama mzee wa kanisa, anakuita kama mkuu wa idara mahali fulani. Unapolinganisha majukumu ulio nayo na majukumu utakayofanya kanisani, unaona kuna mahali yanakinzana, unatoa udhuru ya kwamba kwa kweli watu wa Mungu, kwa mwaka huu niacheni, kwa kweli niacheni, niacheni. Kwa sababu umeona kwa kazi zako, ukiangalia na kazi hii ya Mungu ya kuitwa kwenye mabaraza Jumapili, na wakati Jumapili hiyo na wewe utakuwa na mambo mengine, unasema kwa kweli niacheni. Mungu anapokutaka kuwa mwaminifu kwake, unapolinganisha na maslahi ya kidunia, nasema kwa kweli hapana. Upendo wa Mungu aliotuonyesha na aliouanzisha ni upendo wa kujitoa muhanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na watu ambao wanajitoa muhanga, Wanaamua kuacha na kufanya kwa ajili yake. Watu ambao wanajikana nafsi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wanajikana nafsi kwa ajili yake. Na unajua kujikana nafsi sio kuacha au kutofanya yale mambo ambayo Mungu alishakushindia. Unajua kuna mambo mengine Mungu alishatushindia, lakini kuna mengine tunaendelea kupambana. Jambo ambalo Mungu amekushindia wewe na amenishindia mimi yanatofautiana. Ni sawa na kuniambia sasa hivi mimi sijui nitashawishiwa kwa lugha gani eti nivute bangi. Yaani kabisa mtu amenishawishi kabisa nivute bangi. Hiyo ni ngumu. Sasa kuna vitu kama hiyo kujitoa, napozungumzia habari ya kujitoa muhanga, ya kujitoa kafara, kujikana nafsi, sio kile kitu ambacho huwezi kukifanya. Yaani mimi kitendo cha kutovuta bangi, kutovuta sigara, kutotumia madawa ya kulevya haimaanishi nimejikana nafsi. Kujikana nafsi ni kuacha kile ulichokipenda mno kwa ajili ya Mungu. Huko ndiko kujikana nafsi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Huko ndiko kujikana nafsi. Kujikana nafsi, mzee wangu wa kanisa, sio kwa sababu tu hauna kanyumba ndogo, kwa sababu hata hivyo unamjua Mungu tangu zamani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kujikana nafsi, mzee Kuboja, sio kutokunywa pombe, maana hata hivyo ulishafundishwa ukaelewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kujikana nafsi ni kuacha kile unachokipenda, kama ambavyo Yesu alifanya, akaacha enzi, akaacha kila kitu, akashuka. Hapo ndipo kujikana nafsi. Ni vile ambavyo unajua ya kwamba sina hela yoyote hapa nyumbani, lakini nimebaki na zaka na sadaka, ninaipeleka hivyo hivyo kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unaona kabisa una kahela fulani hivi, alafu huku inapigwa la mgambo hivi ni sasa sijui itakuwa la mgambo sio la nini, kwamba tuna majengo, tunaendelea na ujenzi wa kanisa letu hapa Dodoma. Unasema kwa kweli ninaamua kusupport ile inaitwa tofali. Yaani unapigia mahesabu unasema hivi tofali moja ile nikitoa kila Sabato mpaka kufikia mwisho wa mwezi, mbona nitakuwa nimetoa hela kubwa sana. Lakini unaamua kuacha maslahi haya ya dunia, unasema itakavyokuwa na iwe, ninaamua kutoa kwa ajili ya Bwana, kujitoa muhanga. Huo ndio upendo ambao Mungu anataka watoto wake wa uadapt uingie katika maisha yao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunajifunza habari ya upendo wa Mungu, na hakuna mahali pengine tutakapojifunza namna ya kumpenda Mungu isipokuwa kwa Mungu mwenyewe aliyeuanzisha upendo. Kwa hiyo aspect ya kwanza ya upendo ni habari ya kujitoa muhanga. Umejitoa muhanga kwa sehemu gani? Iko dini fulani ambayo imemisinterpret habari ya kujitoa muhanga, wanajitoa muhanga physically. Unafunga na mabomu, unafika mahali fulani unajiachia na kujilipua. Ziko imani zinafundisha hivyo. Hiyo ni kujitoa muhanga ndio, lakini siyo ile anayoisema nani? Sio. Mungu anahitaji moyo wako na moyo wangu. Anatuhitaji tujitoe, tuwe wakifu kwa ajili ya maisha ya kiroho. Tunapoanza katika somo hili, napoingia mwishoni sasa, ni wangapi pamoja nami jioni ya leo nasema Mungu nisaidie, nimejifunza habari ya upendo wako. Na kumbe moja kati ya vitu Mungu unavyoviangalia ni habari ya kujitoa muhanga katika maisha haya. Kama ambavyo Mungu wewe ulijitoa muhanga kwa ajili yangu, nisaidie Bwana, kipengele hiki cha upendo kiingie katika maisha yangu, kiingie katika imani yangu, nami pale ninapohitajika kufanya jambo fulani kwa ajili yako Mungu nisaidie na mimi niweze kulifanya. Ni wangapi pamoja nami wanasema hivyo jioni ya leo? Ikiwa hilo ni tamanio lako, kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame pamoja nami? Usisimame pamoja nami. Karibu sana univute. Karibu sana univute. Niombe Mwimbishaji aje hapa mbele aweze kutuimbisha wimbo huo, wakati watoto wa Mungu wameamua kunyenyekeza kwa Bwana. Wimbo namba 33. Ni yeye pekee Mungu wa mbinguni anayeweza kutuvuta kwa upendo wake ili tufanane naye, ili tuuchukue upendo wake katika maisha yetu. Ni yeye pekee anayeweza kutuvuta na kutusaidia. Mwambie Mungu akusaidie. Pendo lake liingie katika moyo wako na utende sawasawa na Mungu anavyohitaji. Karibu sana univute. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde
Nisitengwe nawe.
Karibu
Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa
moyo wangu
utakase katika damu, utakase katika damu.
Kabla hatujaimba beti linalofuata, ikiwa ni mwitikio wako kutoka moyoni kwamba Mungu nisaidie, ninatamani somo hili ambalo nimejifunza, ninatamani Bwana somo hili linisaidie katika maisha yangu. Nisiwe msikilizaji tu wa kuongeza maarifa ya masomo ya kiroho, bali linibadilishe. Masomo yasiwe information, iwe ni transformation. Ikiwa mwitikio wako ni huo, tunapoimba beti hili tutakuja piga hatua kuja hapa mbele, tuombe ombi la pamoja tunapojiweka wakfu katika wiki hii ya maombi na kujifunza juu ya upendo usio na mawaa, upendo wa Mungu. Karibu sana wewe nami. Karibu mwimbaji.
Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msurubi, nipe Yesu niliye msurubi.
Karibu sana.
Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako.
Kujitoa muhanga kwa Mungu, lengo lake kubwa ni kufikia ukaribu na mwanadamu. Hata anapokufundisha masomo haya, lengo lake kubwa ni kutengeneza ukaribu na wewe. Mwandishi wa wimbo huu ana maneno ya pekee sana, nasema karibu sana univute, karibu sana daima nawe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe Nawe, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, sipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Karibu sana wewe nami, nina furaha kuacha dhambi, anasa zote na kiburi. Nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye msulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapoona uso wako, nitakapoona uso wako. Tupige magoti. Mungu wetu mwenye upendo usio kifani, ni masaa ya jioni tena inadumu kuwa kumbukumbu ya ukombozi wetu. Yesu, tunajifunza habari ya upendo usiogushiwa, upendo usio na doa, upendo usio na itilafu, upendo usiochakachuliwa. Tumeacha kujifunza habari za upendo wa kidunia, upendo wa kindugu, upendo wa kiuchumba. Tunaangalia upendo wako katika aspect, katika mtazamo wa kimbingu. Yesu wa mbinguni, inawezekana kuna mahali tuliclaim kwamba tunakupenda Bwana, lakini kumbe tuliongozwa na hisia mahali fulani, elements ambazo ulitamani kuziona kudhihirisha ya kwamba tunakupenda hazijaonekana katika maisha yetu. Yesu, tusamehe, tusamehe kabisa kwa dhambi hiyo. Tumejifunza kwamba upendo ni kujitoa muhanga. Tuliona wewe Bwana ndiye uliyejitoa kwa ajili yetu. Tusaidie kupokea zawadi hii ya neema tukiwa na mioyo inayobubujika na kushuka miguuni pako. Yesu, saidia kila mmoja ambaye alibatilisha neema hii, akaacha kusacrifice mahali fulani muda wake, akaacha Bwana kujitoa muhanga kwa ajili ya mambo fulani katika maisha yake, maslahi za kidunia. Yesu, samehe dhambi hiyo kwa mtu huyo. Somo hili likapate nafasi katika moyo wa kila mmoja, likadumu kuwa mwangwi wa kutusogeza karibu nawe, likakite na kutupatia chachu mpya ya kiroho ya kupiga hatua kwenda mbele zaidi tunapotamani kukufahamu wewe Mungu na kuwa karibu nawe kila saa tunapokuwa pamoja. Bwana, wiki hii tutaomba maombi mengi. Wiki hii tutajifunza habari nyingi. Yesu wa mbinguni, kama ambavyo tumejifunza habari za kujitoa muhanga, msaidie kila mmoja atoe muda wake, ajitoe muhanga kwa muda wake, aje aisikie sauti yako ya upendo usio kifani. Sasa Bwana, tatawanyika kuendelea na ratiba zingine za siku 6. Kuwa na kila mmoja wetu. Bariki uchumi, bariki vipato vyao, bariki familia. Wenye magonjwa Bwana, ponya magonjwa yao. Walio na mzigo katika moyo hawana amani, wakaondoke na amani ya moyo. Tulete tena kesho jioni kujifunza habari zako njema. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema katika mianzo hii. Tuongoze tunapoungana na kanisa lako kwa ulimwengu katika juma hili makini. Ndivyo tuombavyo tukiamini kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Mpendwa, Bwana awabariki. Tutakutana kesho. Niwakaribishe kesho kwa somo lingine makini tunapojifunza vipengele mbalimbali vya upendo katika mtazamo wa mbinguni. Mungu awabariki sana.